Kweli kwa mujibu wa katiba yetu tunapaswa viongozi tukae ndani ya madaraka ndani ya miaka 3. Na baada ya miaka 3 kumalizika lazima tufanye uchaguzi kupata uongozi mpya. Mwaka huu ulikuwa ni wakati wa uchaguzi. Lakini baada ya kuandaa uchaguzi ule, mimi nadhani mchakato ulianza kutoa fomu. Baada ya kutoa fomu zilisambazwa wilaya zote. Lengo na makusudi ni watu wajaze nafasi wanazoziona zinafaa kuchukua ili agombee nafasi ili wapate kutuongoza. Kwa kweli wananchi baadhi ya wanachama walichukua fomu, lakini baadhi hawakuchukua fomu kwa sababu sio wote wa Tanzania au chama kikachukua wote wakawa wagombea, ikakosekana mpigaji kura. Baada ya kuchukua zile fomu, ilifikia hatua sasa ya mchakato wa kujadili zile fomu tukazipitisha. Baada ya kuzipitisha tukatangaza tarehe ya uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 11 2017. Siku ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi mimi kama mwenyekiti wa mkoa nikamuagiza katibu tupate takwimu ya idadi ya wajumbe wa mkoa wote, yani kila wilaya na majina yao. Lengo letu tulikuwa tuna mpango wa kutengeneza vitambulisho. Lakini bahati mbaya katibu ni kila nikimweleza anasema mwenyekiti hajatumwa. Kila nikimweleza mwenyekiti hajatumwa, mpaka siku kama kesho kutwa kuna uchaguzi. Kwa kuna tatizo gani? Au tuahirishe uchaguzi? Kwa sababu kwa nini hatupati majina ya wajumbe? Lakini taarifa nilizonazo nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba tayari majina yashaletwa na yako mitaani. Kuna message moja nikaipokea kutoka kwa mtu akiomba kula. Ameomba kula kwa mjumbe. Nikajiuliza amewajuaje wajumbe wakati mimi ni mwenyekiti wa mkoa sijawajua mpaka sasa hivi wajumbe wote wanaostahili kupiga kura. Ingawaje najua kwamba kwa mujibu wa katiba ni akina nane wenye nafasi gani ndio wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini kwa majina siku nimewapata. Baadaye kesho yake ambaye ni tarehe 24 nikahitaji yale majina kuyataka kuyapata. Lakini bahati mbaya yakawa naambiwa katibu hayajaja majina. Sasa nikamwambia tutashirikije uchaguzi bila kuwa na yale majina ya wajumbe wa mkutano mkuu?
Hawa kuna kitu ambacho wao walikuwa wanakifahamu. Ndio maana hata kabla ya uchaguzi wa kutangaza matokeo, manake wao tayari wameshabadilisha makufuli. Maana yake wao walijijua ni wao na wakajua sisi ni sisi. Kwa hiyo ndio maana tukio hili linatushangaza kwamba uchaguzi umefanyika, matokeo hayajatoka, lakini kufuli zimebadilishwa ofisini.
Bahati mbaya siku ya tarehe 24 nikamwambia mwenyekiti majina yameshaletwa. Tunaomba sasa yale majina tupate, tujithibitishe vipi huyu ni mjumbe kweli au sio mjumbe. Kwa sababu kuna baadhi ilionekana kwamba kule wajumbe wameachwa lakini wameletwa sio wajumbe. Lakini bahati mbaya siku ya uchaguzi tukawa tumebana tukaenda kwenye uchaguzi. Kufika pale lengo letu tulikuwa tumeandaa wawe na vitambulisho, hawakuwa na vitambulisho kwa sababu majina hayakupatikana. Tumeshiriki uchaguzi, tukapiga kula. Baada ya kupiga kula, wakati kafika sasa muda wa kutoa matokeo. Baada ya kutoa matokeo, mwenyekiti wa uchaguzi tuliyemchagua mwenyekiti wa muda wa uchaguzi, maana kulikuwa na msimamizi mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Msimamizi tuliteuliwa na mkuu wa wilaya Nyamagana, akawa yumo humo. Baada ya kutoa matokeo tunaomba tutangaziwe matokeo. Mwenyekiti wa uchaguzi akawa amejivisha koti la msimamizi wa uchaguzi, akasema hivi, hatutatoa matokeo, lazima tulipe posho. Mimi nikasimama nikasema kwamba hatuna posho ya kulipa wajumbe, bali tuna nauli za kulipa wajumbe kama tunavyoelekeza. Hapana, lazima tulipwe posho kwanza kwa sababu mlituahidi posho. Baadhi ya wajumbe wakasema sisi tushapewa. Kama mwenyekiti wa mkoa ambaye ni msimamizi wa uchaguzi na ndio mwenyekiti mkuu hajui posho zimetoka wapi, watu wamepewa baadhi. Sasa tukaomba kwamba naomba tutolee matokeo, mtutangazie tujue nini kinachoendelea, ili kama kuna hatua nyingine ichukuliwe kuwapongeza waliochaguliwa. Mwenyekiti wa uchaguzi, sio msimamizi wa uchaguzi, mwenyekiti wa uchaguzi alikataa kata kata. Baadaye wakatoka kwenye ukumbi, msimamizi wa uchaguzi na mwenyekiti wa uchaguzi, na kulikuwa na askari polisi, afisa mmoja wa polisi tulikuwa naye pale. Wakatoka wakatuacha kwenye ukumbi. Sasa tulikaa kwenye ukumbi kuanzia saa 2 mpaka saa 5, watu wakaanza kusambaa, tukaanza kusambaa usiku huo. Lakini bahati nzuri na bahati mbaya kuna watu wa Magu wakawa wamekoswa nauli, mimi nikatafuta nauli tukasaidia kwa kuwasafirisha kurudi Kwao na watu wa Kwimba tukatafuta tukasaidia walale, kesho asubuhi wataondoka. Hilo tulilifanya, lakini cha kusikitika, kesho yake muda ya saa 7 napata message inayotoka kwa katibu wangu wa mkoa kwamba inanitambulisha kwamba waliochaguliwa na walioshindwa kwenye uchaguzi kama matokeo, ananipa matokeo. Maana yake katibu wangu alijivisha kuwa msimamizi naye wa uchaguzi. Maana yake unapotoa matokeo, anaye mamlaka ya kutoa matokeo ni msimamizi wa uchaguzi. Lakini mamlaka iliyotolewa nilishindwa kujua kwa nini nipate message kutoka kwa katibu. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa ambaye bado nipo. Baada ya mimi niitwe na msimamizi ili tuite wajumbe yatolewe matokeo labda, lakini haiwezekana. Lakini vile vile mimi nikahoji, iweje matokeo yalale nje ya eneo bila yeyote mgombea kuthibitisha kula zake au wakala kuthibitisha kula zake kwa maandishi? Yawezekana tungeandika hata barua, kama hata tuna form tungeandika hata barua kuthibitisha kwamba mimi nakula fulani, mimi nakula fulani, kwa sababu ya kiusalama naomba yakatunzwe kesho tangazwe. Lakini hakukuwa na vurugu yoyote, hakukuwa na tatizo lolote, lakini uchaguzi ukafanywa, wakafanya makusudi wasimamizi kuvuruga uchaguzi. Mimi nasema hivi, mpaka dakika hii uchaguzi umevurugika, hatuna uongozi uliochaguliwa mpya. Uongozi uliopo utaendelea ule ule kwa sababu hakuna uchaguzi uliovurugika.
Kwa hiyo wito wangu kwa bodaboda ni waombe tu kwamba tuendelee kuwa wavumilivu, tuvumilie, kwa sababu mkuu wa wilaya hata jana tulikuwa kule, tuliambiwa tumsubiri, hayupo. Tuliongea na Dasi ambaye tunasema ni katibu utawala wa wilaya na ambaye ndio mtendaji wa wilaya, tuliongea naye, lakini naye pia akashauri tumsubiri mkuu wa wilaya aweze kuja, kwa sababu tulimuhusisha ili naye ndio anaweza akaona hili jambo anaweza kalitolea maamuzi gani. Lakini kimsingi bodaboda wetu wote mkoa mzima tunawaomba kwamba mtulie, na hatulengi tu kwamba sisi tuwe viongozi, ili tuliweke vizuri. Hatulengi sisi lazima tuwe viongozi. Tunachokilenga haki itendeke ndani ya uchaguzi, kwamba hata kama amepatikana mtu mwingine basi apatikane katika utaratibu ambao ni wa haki.
Katika uchaguzi sasa mpaka sasa hivi sisi tunachokiomba ni kwamba tumepeleka malalamiko haya kwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi siku hiyo na aliyotuachia msimamizi wa uchaguzi. Ni kwamba mpaka hivi sasa sisi hatukubaliani na matokeo ambayo wao wanasema kwamba wametangaziwa na wao kama wagombea wameibuka kwenye nafasi hizo walizokuwa nazo. Kwa hiyo tunachokiomba mpaka hivi sasa mkuu wa wilaya aone malalamiko yetu nayo ni ya msingi, tuweze kutendewa haki kwa namna nyingine kwa hili swala tunalolilia kwamba uchaguzi urudiwe. Sisi hatuna maana ya kwamba hatuhitaji kwamba labda tunapingana na wao kwamba fulani kwa nini apite. Hapana, tunachokitaka ni kwamba uchaguzi huu uratibiwe kidemokrasia na kiutaratibu uzingatiwe, basi kila mmoja aweze kupewa haki yake ya msingi na usiwepo haya malalamiko na malumbano.
Lakini hatua tuliyochukua, tumekata rufaa kupinga uchaguzi kwa maana ya matokeo. Maana nafahamu mimi wazi kwamba katika kwenye uchaguzi huo kuna mchakato mitatu. Kuna maandalizi, yani ujazaji wa fomu mchakato, upigaji wa kura na matokeo ya kura. Sasa vyote vimeharibiwa kwa sababu ya kwanza, wale wajumbe waliokuja si wajumbe sahihi, lakini pili matokeo yametolewa nje ya ukumbi bila sababu za msingi kwamba kumeharibika nini, kumesababishwa na nini.